Kote duniani takribani watu bilioni 2.43 wana meno yaliyooza ya kudumu, asilimia 36 ya watu. Shirika la Afya Duniani linakadiria kuwa karibu watu wazima wote wana meno yaliyooza kwa wakati fulani. Niishie hapa? Hapana. Najua unatamani niendelee kuelezea, ila nikukumbushe kusubscribe kwa kubonyeza button yenye alama nyekundu hapo chini. My name is Keah, Keah. In another way you can call me genius. And this is Kaskazini Mix. Meno ni nini? Ni moja kati ya sehemu ya binadamu inayopatikana mdomoni. Kazi yake kusaga chakula kabla ya kumeza. Tatizo la kuoza kwa meno ni hali ya kuharibika kwa meno kutokana na shughuli za bakteria. Kuoza kwa meno kunaweza kuwa na aina tofauti tofauti za rangi, kutoka kijani kibichi hadi nyeusi. Dalili zinaweza kujumuisha maumivu na ugumu wa kula chakula. Sababu ya meno kuoza: bakteria huharibu tishu ngumu ya meno na kutengeneza asidi kutoka katika mabaki ya chakula kwa sehemu ya jino. Sukari nyepesi iliyopo katika chakula pia ni kisababishi cha meno kuoza. Twende sasa tukaone matibabu yake. Kusafisha meno kila wakati, kutumia lishe iliyokuwa na sukari ya kiwango cha chini, kupiga mswaki angalau kwa siku mara mbili, kutibu meno ya mama yaliyooza, kuepusha hatari kwa watoto wake. Uchunguzi unaweza kuleta utambuzi wa mapema, ila unashauriwa kama unapata maumivu kutumia paracetamol. Na imani umejifunza matatizo ya kuoza kwa meno yanatokana na nini, ila nikukumbushe kusubscribe upate mengi yanayokuja baadaye hapa hapa ndani ya Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me genius. And this is Kaskazini Mix.